Ati mtu anaitwa ati ni journalist, a journalist. Linus Kaikai. You go there to embarrass, you pulling the president to make him look like stupid person. Linus Kaikai. Media gani hiyo unatuambia ya media ya Macharia, media gani hii? Unafikiri wewe ndio mtu wa media? Tumesomesha watoto kwa media wanaelewa ni nini? Ulikuwa umepanga kutaka kuembarrass pulling our president. Bure kabisa ati Linus Kaikai. Kumbavu kabisa ya mtu. Rais ameelezea ukweli. Huyu sio stupid. Huyu sio stupid. Ile maswali watoto yetu waliuliza. Vitu ni mingi. Hata mimi nakubaliana na hao watoto Gen Z. Kuna vitu mingi inafaa turekebishe. Kuna vitu mingi. Mishahara ya wabunge ikuwe reduced. Hata ikiwezekana hii constitution tuirepeal constitution. Hii mavitu ingine kama women rep positions mingi haina maana, ikuwe scrapped. Mbunge akule mshahara 500, sio ati na sitting allowance na umepewa. Maneno ya CDF ndio wabunge wanakula, tu scrap hiyo. Vitu ni mingi. I stand with these children, our kids. Lakini huyu mkumbavu anajiita ati Kaikai, unauliza maswali ya ukumbavu. Ungeenda Githurai ukiwa mtu wa media na kamera, utuonyeshe huyu ndiye amekufa, huyu ndiye amekufa. Wacha kuja hapa kutuharibia jina, kumbavu kabisa wewe. Shetani ashindwe kabisa. Hiyo ndio naweza sema. It's a shame pulling the president, embarrassing our president. Ati Linus Kaikai. Bure kabisa. I, Cosmo Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.